Karibu tena kwa mara nyingine na asante kwa kuifuatilia KIM Media na kuifanya ndiyo sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo Diamond Platnumz ameweza kuisema kupitia exclusive interview ambayo ameifanya pamoja na sababu zake na wale bibi mamas wake ambao watahudhuria katika siku hiyo ya harusi yake. Sasa moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari yetu ni kwamba Diamond Platnumz kupitia interview hiyo ameweza kuuliza swali. Miezi kadhaa iliyopita Diamond uliweza kututangazia kuwa utaoa, lakini mpaka sasa hivi hujatuambia harusi yako ni lini, wala unamuoa nani, siku gani, tarehe ngapi. Sasa hii inamaanisha nini wakati ulituambia mwenyewe? Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, majibu ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyasema ni kwamba kwa upande wake yeye binafsi anatamani sana watangazie watu ili wajue ni nani ambaye anamuoa, lakini kuna watu ambao wana vijicho pia hawataki mambo ya watu. Kwa hiyo Diamond Platnumz anahofia kuharibiwa, lakini ipo siku akishakamilisha mipango yote atakuja kuwatangazia watu, kwa sababu yeye anataka harusi yake kila mtu ahudhurie, na amependekeza itakuwa ni siku ya weekend. Na haya mpenzi mtazamaji, ndiyo ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyasema, na mimi tu ni kuambia yale ya chini chini kupitia familia ya Diamond Platnumz, nikimaanisha Mama Dangote pamoja na mume wake Uncle Shamte. Wameweza kusema kuwa mkwe wao na ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz ni Zari, na haya wameweza kuyathibitisha kupitia kurasa zao za Instagram kwa kusema haya kupitia picha ambazo waliziposti. Na Zari mwenyewe akaweza kusema mahari yake kuwa ni ng'ombe 300 na gold kilo 100, lakini ikumbukwe tu Diamond Platnumz ana baby mamas watatu ambao ni Zari, Tanasha na Hamisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama atamuoa Zarithebosslady, je, Hamisa na Tanasha watahudhuria katika harusi yao? Kwa sababu Hamisa pamoja na Tanasha wameungana, wanashare vitu vingi katika kazi na mambo mengine. Lakini pia in fact Hamisa pamoja na Tanasha wanampenda Diamond Platnumz. Sasa kupitia hili, unafikiri siku hiyo ya harusi ya Diamond Platnumz na Zari watahudhuria? Na kama wakihudhuria itakuwaje? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia vile vile usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la KIM Media.